Hauna haja ya kuumiza kichwa tena juu ya familia yako itaishije, italala wapi, itakuwaje na kwa nini unaendelea kuhangaika wakati sasa nimeshakuletea suluhisho. Hapa nimekuletea jengo lenye vyumba vitatu vya kulala. Kati ya vyumba hivyo, vyumba viwili ni self bedrooms. Yes, vyumba viwili ni self bedrooms, lakini chumba kimoja ni single bedroom. Lakini hapa kwa idadi ya tofali utakazotumia zitakuwa ni tofali 2500 peke yake. Bati zitakazoenda hapa juu ni bati 40 peke yake za futi 10, na mbao za kenchi zilizoenda hapa ni mbao 100 kamili. Kumbuka hili jengo ni jengo la familia kubwa of course, na familia ambayo kama unahisi utataka kutumia gharama kidogo kujenga nyumba ambayo itahitaji kuhifadhi familia kubwa, basi hii hapa ni miongoni mwa majengo hayo ambayo wewe unayahitaji. Kwa nini? Ni kwa sababu ya aina ya design tumeyoitengeneza, aina ya upauaji ambayo tumeutengeneza ni rafiki sana na hautatumia gharama kubwa sana kuijenga hii na kuipaua of course. Naweza kusema hivyo. Na kama utatumia tofali za kuchoma hapa ni tofali 8000 peke yake. Jengo lina upana wa mita 11.6 na urefu ni mita 8.6. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio kubwa sana. Limekaa simple, halina mambo mengi, lakini ndani unyama ni mwingi of course, kama ambavyo unaweza kutazama hapa katika mpangilio wake. Ndani humo vyumba viwili ni self, lakini kuna sebule kubwa, dining, jiko na choo cha public. Chumba kimoja ni cha kawaida na chumba hicho kipo karibu sana na choo cha public, kuhakikisha kwamba anayeishi katika chumba hicho basi huduma anaipata kwa ukaribu mno. Haina haja ya kuhangaika hangaika au kwenda mbali au kuzunguka zunguka ndani. Lakini pia ukiangalia kuko na dining area, sehemu ambako mtu atapatia kulia chakula hapo. Kwa hiyo hakutakuwa na vitu vingi sana kwenye hii nyumba ambavyo vitakufanya wewe ushindwe kufanya vitu vyako kwa wakati, ushindwe kufanya vitu vyako katika eneo sahihi. Kumbuka, sio kila nyumba unayoiona wewe ni sahihi kwako kuijenga. Ujenzi unakuwa na sababu, lazima uwe na sababu na ujue ni kwa nini ambapo utatakiwa kujenga nyumba hiyo ambayo wewe unataka kuijenga. Sawa, ila itakapofikia hatua sasa una familia kubwa, basi familia ndio iwe kitu pekee kitakachoweza kukupangia ya kwamba utahitajika kujenga nyumba ya namna gani. Usipozingatia hilo, unaweza ukajikuta unajenga nyumba nzuri kwako, lakini baadaye ikawa mzigo kwako, kwa sababu hautaweza kuitunza familia yako katika nyumba hiyo, kwa sababu either itakuwa ni ndogo sana au itakuwa kubwa sana. Lakini kama itakuwa kubwa sana, hiyo sio shida, kwa sababu itaweza kuhudumia wale ambao watakao kuwa wanaishi humo ndani. Lakini changamoto ni kwamba kama itakuwa ndogo sana ndio itakuwa kipengele, kwa sababu mnaweza ukajikuta mpo wengi sana katika chumba kimoja, aidha baba na watoto kadhaa mnaishi katika chumba kimoja, au familia inakuwa katika namna ambavyo kaka na dada watalala katika chumba kimoja kama hapo vilivyokuwa huko zamani tulivyokuwa. Sasa katika namna ambayo tunajenga kwa sasa hivi, tunatakiwa kuhakikisha kwamba huko tunatoka. Na ndio maana nimekuletea jengo ambalo ni simple, lakini liko na vitu vingi vya msingi ambavyo wewe utavihitaji au yeyote yule ambaye atakayetaka kujenga nyumba ambayo ni nzuri atavihitaji kuwa navyo. Na ukiangalia mpangilio wake, hili jengo ni simple na unaweza ukalijenga kokote, either ni kijijini lakini hata mjini pia, kwa sababu mpangilio wake unafanya jengo hili kuwa linaonekana vizuri na linakuwa nzuri likiwa katika mpauo wake wa kisasa ambao hautumii gharama sana. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba wale ambao wamekuwa wakijenga majengo ambayo bati zake zinaenda juu sana ni hatari sana. Ni vyema ukajenga nyumba kama hii hapa kama unajua bajeti yako ni ndogo, kuliko kujenga nyumba ambayo inapaa iliyoenda juu sana na bajeti yako ikawa ni ndogo, kwa sababu utatumia material ambayo ni dhaifu, sawa, kukamilisha kile ambacho wewe unakitaka, kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana kama itatokea aidha upepo mkali katika eneo ambalo unaenda kujenga, lakini pia vimbunga na matetemeko ya ardhi yataweza kuhatarisha jengo lako hata kubomoka. Lakini likijengwa katika namna hii hapa, vitu vyote ambavyo tumeweza kutajia hapo, kwa maana upepo mkali, vimbunga na matetemeko ya ardhi, yatakuwa rafiki kwa afya ya jengo lako. Hata kama utakuwa umejenga kwa tope, bado yatakuwa rafiki kwa afya ya jengo lako. Jengo lako litaendelea kusimama na litakuwa imara kwa muda mrefu zaidi kuliko vile ambavyo ungeweza kufikiria. Lakini pia hili jengo lina milango miwili, kuna mlango wa mbele wa jengo na mlango wa nyuma wa jengo hili, ambapo kwenye upande wa nyuma hakuna veranda kama unaweza kuona hapo, hakuna veranda, lakini upande wa mbele ndio kuna veranda katika eneo la mbele la kiwanja au eneo la mbele la sebule katika jengo hili hapa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinapatikana katika channel yetu ya YouTube, lakini pia mitandao mingine yote tunatumia Makazi Mpanda, na unaweza kutupata kirahisi sana. Sasa kupitia WhatsApp yako tunaweza kuwa tunakutumia ramani pia unaendelea kuzitazama huko. Unawezaje kufanya hivyo? Ni rahisi sana. Tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo 0758260690. Tutumie message hiyo kupitia WhatsApp, usitume kawaida. Tuma WhatsApp, tutakupatia link na kupitia link hiyo utajiunga na WhatsApp channel yetu ili uweze kuwa unatazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka huko. Kumbuka utakapokuwa unazitazama basi utapata fursa nyingi sana za kujifunza. Karibuni sana.